Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni aina ya tatu ya dhulma, nayo dhulamu la abdi li nafsihi, mtu kujidhulumu yeye mwenyewe. Ni vipi kujidhulumu wewe mwenyewe? Wadhalika, na hilo bitalwithiha biathari anwai dhunubi waljaraim, ni kuichafua nafsi kwa athari mbalimbali za madhambi na maovu na majarima, madhambi makubwa, min maasi llahi wa rasuli, katika maasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaelezea kwamba hayo ni maasia na hayafai, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama dhalamuna, na wala hawakutudhulumu sisi, wala hawajatudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wanadhulumu nafsi zao. Kwa hiyo watu hudhulumu nafsi zao, na dhulma yake ni kufanya maasiya, na kufanya maasiya yoyote yale yaliyoharamishwa, ima kwa kitabu au kwa sunna, basi ufahamu kwamba ndiyo dhulma ya nafsi yako. Suratul Arafi aya nambari 16. Famurtakibu lkabira min alithmi walfawahish huwa dhalimu linafsihi, basi mwenye kuyapanda majidhambi makubwa na maovu machafu, basi huyo ndiyo mdhulumu wa nafsi yake. Idha aradhaha lima yuathiru fiha min alkhabathi wadhulma, kwani atakuwa mtu huyo kaitokezesha nafsi yake katika yale yenye kuathiri nafsi katika hali ya ubaya na kuiteketeza nafsi yake na kuidhulumu. Fatusbihu bihi ahla lillanati llahi subhana walbu'd minhu ta'ala, basi anageuka kuwa mtu huyu ni mtu anayefaa kabisa kustahiki laana ya Mwenyezi Mungu na kutengwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishakuwa tena umepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetengwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, la raib wala shak, hakuna shaka yoyote ile kwamba wewe utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.